Asante Ruth. Mtazamaji, na kinyume na hayo ni kwamba wakazi wa kaunti ya Nyeri wamemkashifu Rais William Ruto na kumtaja kuwa msaliti kwa madai ya kukataa kumuunga mkono aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua wakati wa dhiki. Wakazi hao waliojawa na hasira wanasema kwamba wanahisi kwamba Ruto alimtumia Gachagua kupata kura katika eneo hilo kisha baadaye kumtema na kumteua Kithure Kindiki kuwa naibu wake. Margaret Kimathi ana taarifa hiyo.
Rais William Ruto amekuwa na uungwaji mkono wa dhati katika kaunti ya Nyeri kwa miaka miwili ambayo amehudumu kama rais. Kila mara wakazi walifurahia ujio wake na kumkaribisha kwa shangwe. Lakini sasa hali hiyo huenda ikabadilika baada ya naibu rais Rigathi Gachagua kuondolewa afisini.
Kusema kweli niko betrayed kabisa. Ruto asifanye mambo na kifua. Kama serikali, kama nini, kama koti imekataa, tuone kama watamwapisha. Yangu ni kuwa mimi I know only one person. Rigathi Gachagua is the deputy of the Republic of Kenya.
Hali ilikuwa tulivu katika kaunti hii huku wakazi wakiendelea na shughuli zao kama kawaida, ila walikuwa na ghadhabu.
Huu wakati na wakati huu mwingine unakuja, sisi tunataka watu wa Mount Kenya, tunataka viti mbili tu, either rais ama opposition leader. Hiyo ndio ile kiti ambayo hautanyang'anywa, hautafanywa kitu, hatutaimpeachiwa.
We are first asking the president to provide enough security for our brother Rigathi Gachagua, because we don't want to hear anything bad happening to him.
Hata hivyo, wakazi hao wanaimani kwamba mahakama itabatilisha uamuzi wa bunge la kitaifa na seneti baada ya mahakama kutoa amri ya kusimamishwa kwa uteuzi wa Kindiki.
Tunajua ni three arms of government, mwisho ni koti. So tunaomba koti lifanye na lifanye haki kwa sisi wana Kenya, juu tumejionea na tumeelewa hakuna kitu ilikuwa inaendelea.
Kindiki ana nafasi mwafaka ya kuunganisha watu wote wa Mlima Kenya. Si kuunganisha ili kupigana na wale watu wengine, kuunganisha ili tuwe na ushirika hapa wenyewe kwa wenyewe.
Katika makazi aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kijijini Wamunyoro katika eneo bunge la Mathira, hali ilikuwa tofauti, kwani polisi waliokuwa wakilinda makazi yake wameondolewa. Polisi kutoka kitengo cha GSU walishika doria mjini Karatina ili kupambana na ghasia za aina yoyote. Margaret Kimathi, NTV.